Farmers whose crops were affected by floods in Malindi sub-county have been aided with farm inputs from the Kilifi County government so that they can revive their farmland. Through their County Executive Committee member for Agriculture, Livestock Development and Fisheries, Lusiana Sansua, the county government distributed seeds for various crops to more than 4,000 farmers. Sansua, who visited some of the camps for internally displaced persons in Malindi constituency, was accompanied by her education counterpart, Professor Gabriel Katana. The leaders say county government will offer free ploughing tractors to affected farmers.
Simseme basi kama mmemaliza.
Okay, sawa.
Mwana bekala nabola. Utamurenga hata. Makwaya.
Ukweli ni kwamba hii mimea imetunzwa kupitia pesa za mikopo. Haijalishi umeenda kukopa kwa bank ama ni kwa table banking. Saa hii wale watu wanatazamia ile date yenye ulikuwa ni ulipe, ni ulipe. Kimeenda, kimeenda, kimeenda kwako, lakini ulipewa pesa ikiwa haikupasuka. Ukweli ni kwamba saa hii hatujui tutaanza wapi tumalize wapi. Sisi tukiwa kwetu nyumbani tunasikia vizuri sana kupitia vyombo vya habari, wenzetu wakiingiwa na mambo kama haya huko juu, kuna ridhaa yenye wanalipa. Lakini mimi kama nikiwa hapa nimesimama, nina zaidi ya miaka 30 nikiwa ninafurushwa pale na kupanda juu kurudi pale na mzee, mpaka saa hii ni mimi sijaona fidia kama hii. Ninaomba kama huko juu ni serikali ya kitaifa, iko hata pia ya kaunti saa hii, nyinyi nanyi pia muko na mwawakilishi wetu, tunaomba ile mimea ambayo ilipotea angalau tuangalie.
Tuliomba kama inawezekana serikali iweze kuandika hata kama ni mabarua wale watu ambao wamekuwa affected, watoto wetu wasiweze kufukuzwa. Maanake hata ukifukuza mtoto wangu saa hii sijui atarudi kivipi huko shule.
Wale ambao mko hapa kwenye kambi, kuna yule ambaye anajua ana watoto wangapi ambao wako college, kuna yule ambaye ana mtoto ambaye yuko secondary school, na kuna yule ambaye ana mtoto ambaye yuko primary school ambaye hawezi kwenda. Ukatupatie orodha ya wale watoto, huyu mtoto huyu yuko shule gani, huyu mtoto huyu yuko secondary school ipi, na huyu mtoto huyu yuenda college gani. Tukiyapata yale majina hapo, mimi kupita na department yangu ya elimu tutawasiliana na ile ofisi ya serikali kuu tukaweze kuandikia wale wanafunzi zile barua wakaweze kusoma bila kufukuzwa.
The farmers were farming along the riverine areas, and most of them were doing a commercial agriculture in terms of tomato production, amaranthus, there is okra, and so many other types of vegetables for commercial purposes. This has been their mainstay as riverine communities, and we stand with them at this time. We shall give them seed to that effect so that they can replant.